Hapa kipekee mjane wa marehemu kaka yetu Mama Nzunda pamoja na wanafamilia, waombolezaji wenzangu. Kifo kimeandikwa lakini hakizoeleki, hasa kikiwa ni kifo cha ghafla. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha ndugu yetu, kaka yetu Nzunda, na alikuwa actually anakwenda kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ajili ya tukio kubwa ambalo tulikuwa nalo jana la mawaziri wa afya wa nchi za kaskazini, kati na kusini mwa Afrika, tukiwa tunaadhimisha miaka 50 ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afya kwa nchi za Afrika ya Kaskazini, Kati na Kusini, ECSA Health Community. Mkutano unaendelea leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeshindwa kuendelea na mkutano bila kuja kuona angalau kumwaga kaka yetu Tixon Nzunda. Hatuna maneno mengi zaidi ya kusema poleni sana, lakini neno letu ambalo limeandikwa katika Biblia na tumepata pia ukumbusho kutoka kwa viongozi wetu wa dini likawe neno la kutufariji. Tunashukuru kwa jinsi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyobeba msiba huu, na alikuwa anatuambia mnauhakika, fanyeni lolote linaloweza kufanyika ili kuokoa maisha ya ndugu yetu Tixon Nzunda. Rais alishatupa maelekezo chochote ambacho tunaweza tufanye tufanye, lakini Mungu amempenda zaidi, hatukuweza kufanya chochote. Pole sana mjane wa marehemu, pole sana. Mungu akushike mikono wewe pamoja na familia. Tunaukumbuka uchapakazi wake, unyenyekevu wake, wema wake na utu wake kwa watu. Kwenye hizi ofisi za umma tunajuana. Amesema Eric Kitali vizuri sana sana sana. Basi itoshe tu kusema kwamba maisha ya Tixon Nzunda ameacha hadithi njema kwa watu ambao tumebahatika kufanya kazi naye akiwa ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia akiwa ofisi ya Waziri Mkuu. Ushakuwa ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi ya Waziri Mkuu, unafanya kazi na wizara zote. RC, pole sana kwa msiba huu, kwa kupoteza mtendaji wako mkuu katika mkoa wa Kilimanjaro. Wabunge poleni sana. Ukimwona katibu tawala anasemwa vizuri na wabunge wake, jueni huyo ni mtu mwema na mtendaji mzuri sana. Poleni sana wabunge wenzangu, poleni wakuu wa mikoa, makatibu tawala. Naomba niseme poleni sana, tumeumia, tumeumizwa sana na kifo cha ndugu yetu. Mungu awape faraja na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Nami na salamu za Wizara ya Afya nitazikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Poleni sana. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.